Naam, hujambo na karibu. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mola ameweza kukuridhia mahala popote ulipo. Karibu tena niweze kukupasha na kukutaarifu habari zetu za kina na za utendeti. Jina siku zote niite Martin Mo. Basi nikikuomba uweze kupiga subscription, comment, kulike pamoja na kushare. Habari ambazo zaendelea kuvugonga vichwa vya habari ni kwamba wanafunzi waugua shule. Wanafunzi wawili wa shule waugua na kulazwa Transmara. Wengine 43 wa shule ya upili ya Shankoe wapata nafuu. Shule ya upili ya Mukuni katika kaunti ya Tharaka Nithi, eneo bunge la Chuka Igamba Ng'ombe, imefungwa kwa kaa mpaka mwezi wa 5. Zaidi ya wanafunzi 40 wa shule hii waripotiwa kuwa wagonjwa, na basi kuweza kwa kile ambacho wameonekana kimeonekana ni kuweza kuleta aina ya ugonjwa ama aina ya dalili ya kipindupindu. Wanafunzi wengine shule ya vijana, shule ya Wakaga, wa zaidi ya 100 kutoka shule ya Kaga wanapokea matibabu kwa matatizo kama vile kukohoa, maumivu ya kifua pamoja na homa. Shule hizi zote zikionekana zafungwa ghafla kutokana na hali hii, huku ikiwa ni shule ya Tharaka ya kutoka Tharaka Nithi, ya Mukuni na ile ya Kakamega. Ikumbukwe fika kuwa kisa cha Mukumu kaunti ya Kakamega kimeweza kusababisha vifo vya takriban watu 4. Inasemekana kwamba pia wanafunzi hawa waliweza kuonyesha dalili kama hizo pamoja na mfanyikazi mmoja, na hivyo basi mfanyikazi huyo aliweza kukufa hiyo jana na wanafunzi wengine watatu waliweza kufariki. Inasalia serikali ikisalia kimya kuweza kubaini ni nini hususan ambacho kinaendelea, na huku basi ikiwa ni matumaini yetu wataweza kutoa swala ama wataweza kutoa swala hili na kutuelezea kwa kina ni nini ambacho kimesababisha hali hii kuendelea kushuhudiwa katika shule zetu hapa nchini Kenya. Na huku basi tukiwaombea nafuu wale ambao wameweza kuathirika, huku ikiwa hali ya afya ni jambo ambalo ni jambo la maana, na kama si kuwa na basi matatizo ya hali ya afya hususan kama vile tumbo, ni jambo ambalo linaleta kero na kuweza kutia tumbo joto kwa wazazi na walimu na wanafunzi shuleni zetu, na basi jambo la dharura linapaswa kufanywa. Hujambo na karibu.